Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'di. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunaanza kitabu chetu katika upande wa banati, kitabu ambacho tuliazimia biaunillahi subhanahu wa ta'ala kukianza, na leo tunakianza, na wale ambao wenye kusikia Allah awape fungu lao, na wale wenye kusoma pia Allah awape fungu lao, na kila mwanafunzi ajitahidi kuwa na hiki kitabu ambacho Alfiqhu Muyassar fi Dawi lkitabi wa Sunna ni nukhba ya alulama. Nadhani tulitolea taarifa tokea kabla ya Ramadhani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kwa kazi hii, kwa hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, na pale tutakapokuja kukosea basi Allah tusamehe, sio makusudio yetu kukosea, na pale ambapo tunapopatia Allah subhanahu wa ta'ala tulipe. Naam, tayib. Tukiingia katika kitabu chetu kinatuambia at-tamhidu, utangulizi, ndiyo nukta tunayoanza leo. Wayashtamilu, na hukusanya, ala niqati taliya, juu ya nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza, taarifu alfiqhi, utambulisho wa fiqhi, lughatan wa istilahan, kilugha na kiistilaha. Tukisema kilugha, bi maana kwamba wanachuoni wa kilugha wamekubaliana nini maana ya fiqhi, na pia wastilahan, wanachuoni wa istilaha, bi maana wanachuoni wa kisheria wao wamekubaliana nini maana ya fiqhi. Tutakuja kuiona hiyo nukta, kilugha ni nini maana ya fiqhi, pamoja na kisheria nini maana ya fiqhi. Na pia nukta ya pili tutakuja kuona maudhuuhu, au nukta ya pili unaweza ikatanguliza masadiruhu, chimbuko la fiqhi limetoka wapi, asili yake. Nukta ya tatu maudhuuhu, maudhui ya fiqhi. Nukta ya nne thamaratuhu, tutakuja kuona matunda ya fiqhi. Nukta ya tano fadluhu, ubora wa fiqhi. Maana alfiqhi, maana ya kifiqhi, lughatan kilugha, wa istilahan na kiistilaha. Alfiqhu, fiqhi fi lughatin, kilugha, alfahamu ni ufahamu, kutambua au kuelewa, hapo ni kilugha. Kwa hiyo ukisema fiqhi au alfiqhu fi lughatin alfahamu, ndio maana yake. Wa minhu, na miongoni katika huko kufahamu, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, au nasema qaulihi ta'ala, yote tunaweza kupita kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, an qaumi Shuaibi, kutokana na watu wa Shuaibi. Walisema nini? Wakasema ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Watu wa Shuaibu walipokujiwa na Shuaibu, wao wakamjibu kwamba ma nafqahu, hatufahamu, kathiran, mengi, mimma taqulu, yale unayoyasema. Mbele ya aya ikaeleza kwamba kwa nini? Kwa sababu Sisi tunakuona wewe Shuaibu ni dhaifu kwetu sisi, wewe ni mnyonge, ni fakiri. Kwa hiyo ndivyo hivyo akamjibu kutokana na kule kulingania kwake njia ya haki isikubarike kwao, kwa sababu wao wanamuona Shuaibu ni dhaifu kwao. Na hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa katika zama zetu. Ukiwa na pesa, ukiwa na nguvu, ndivyo utakavyosikilizwa kwa watu kauli yako, hata kama utaongea kitu ambacho hakina msingi, hakina maana. Madamu ukiwa na nguvu ya kipesa, nguvu fulani, basi wewe utasikilizwa. Na pia ukikosa pesa, ukikosa nguvu, hata uongee jambo la kimsingi ambalo litakuwa na faida kwao, basi hautoweza kusikilizwa. Na huo mfano kila mmoja arudi kwenye familia. Unakuta wale ambao watakaokuwa wenye pesa katika familia ndio usikilizwa katika vikao vya kifamilia, na wale ambao wasiokuwa hawana pesa ndio hao hawatosikilizwa, hawatokuwa na thamani yote. Wahudhurie kwenye kikao, wasihudhurie, hawana sehemu watakayozidisha wala kupunguza. Lakini wale wenye pesa, akikosekana mtu mmoja tu, basi huyo inakuwa ni changamoto ndani ya kikao hiko, hakitoweza kutimia. Na hivyo hivyo watu wa Shuaibu wao hawakuielewa tauhid, hawakuyaelewa maneno yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanamuona Shuaibu ni dhaifu kwao. Nadhani katika surati Hud inapatikana, ukitazama jinsi gani watu wa Shuaibu walivyokuwa wakimjibu nabii wao. Wa qaulihi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la tafqahuna tasbihahum, na lakini hawafahamu. Tunaelewa hapa ndio mahlu shahid, hawafahamu tasbihi zao, hawafahamu tasbihi zao. Nini maana ya haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ukitaka kuelewa, rudi katika mwanzo wa aya. Mwanzo wa aya Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwamba tusabbihu lahu samawat sab'u, humsabihi yeye Allah au humsabihi yeye Allah au husabihiwa Allah subhanahu wa ta'ala mbingu saba, wal ardu, pamoja na ardhi saba. Mbingu inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama, pamoja na ardhi inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man fihinna, na yoyote atakayekuwa katika mbingu na ardhi, vyote hivyo vinamsabihi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunaona kuna malaika, naam, tunaona hapa kuna miti, naam, tunaona hapo kuna mawe, tunaona hapo kuna chochote ambacho chenye kupatikanika ardhini pamoja na mbinguni, vyote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakikupatikana chochote katika hii ardhi isipokuwa vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, vinamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin, sasa hapo ndo tunaingia na lakini, lakini hivyo vyenye kumsabihi Allah hawa binadamu hao hivyo vitu vingine kwa vingine, baadhi yao kwa baadhi yao, la tafqahuna tasbihahu, havijui, hawana ufahamu kwamba binadamu havina utambuzi kwamba malaika vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwanadamu ana hakika kumuona malaika, hana fahamu hiyo. Na pia binadamu huyu hana fahamu kama jini pia anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hana hakika hiyo. Pia huyu mwanadamu hana hakika kama jiwe linamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah akathibitisha hilo, walakin la tafkahuna tasbihahum. Pia walfiqhu, tukizungumzia masala ya fiqhi fil istilah, kupitia istilah kisheria, ilmun, kwamba ni ilmu bil ahkami shar'iyyati, inasimama katika hukumu zile za kisheria, alamaliyati, za kimatendo, sawa, za kimatendo, almuktasibati, zenye kutolewa au zenye kuchukuliwa, min adillatiha, kutokana na dalili zake, atafsiliya, ambazo dalili za kiwazi, Waqad yutlaqu alfiqhu, na hakika huachiliwa juu ya hiyo fiqhi, ala alahkami nafsiha, juu ya hukumu za kinafsi yake yenyewe inakuwa inajitosheza. Tukitazama nukta ya mwisho, na hapa takuwa ni sehemu ya kusimamia, taenda kidogo kidogo ili tuwe pamoja na kufahamiana vizuri katika darsa. Masadiru alfiqhi alasasiyati, chimbuko la fiqhi katika misingi iliyokuwa kisawasawa. Chimbuko la kifiqhi imetoka wapi? Moja, Alquranul Karim. Fiqhi imetolewa au chimbuko lake imetolewa ndani ya Qurani. Pili, asunnatu almutahhara, sunna au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fiqhi imetolewa katika hadithi za Mtume sallam. Tatu, alijmau, kauli za wanachuoni. Fiqhi pia imetengenezwa kupitia njia hiyo. Nne, alqiyas. Tutakuja kuona hizi hali zote nne katika masala au masadiru alfiqhi alasasiya.